Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, leo katika historia tunakumbuka mazazi ya moja katika wajukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye si mwingine ni Imamu al-Jawadi alayhi salam, imamu wa tisa. Ni katika maimamu 12, maimamu ambao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaamrisha watu wawafuate baada yake. Imamu al-Jawadi alayhi salam alizaliwa tarehe kama ya leo, kwa maana tarehe 10 mwezi Rajab mwaka 195 Hijiria. Imamu al-Jawadi alayhi salam alifariki katika mwezi Dhulqaada mwaka wa 220 Hijiria. Imamu al-Jawadi alayhi salam amezaliwa katika mji mtukufu wa Madina na amefariki katika nchi ya Iraqi. Imamu al-Jawadi alayhi salam, kama ambavyo inafahamika, baba yake ni Imamu Ridha alayhi salam, imamu wa nane, na mama yake alikuwa akijulikana kama Bibi Sabika. Imamu al-Jawadi alayhi salam alifahamika kwa sifa nyingi nyingi kutokana na mambo mazuri na mengi aliyoyafanya katika uhai wake. Alijulikana kama ni mwingi wa kutoa, ni mwingi wa kujitolea, ni mwingi wa kutendea au wa kutenda wema, ni mwingi wa kufanya hisani kwa watu, na ndio maana amejulikana kwa jina la Aljawadi au Jawadul Aimma. Kwa hiyo Imamu al-Jawadi alayhi salam ni imamu ambaye au Imamu al-Jawadi alayhi salam ni katika maimamu walioishi miaka michache sana, kwani amefariki akiwa na miaka 25 tu. Na Imamu al-Jawadi alayhi salam ni katika maimamu ambao wamepokea haya mansabu, hiki cheo cha uimamu wakiwa ni wenye umri mdogo sana. Imamu al-Jawadi alayhi salam alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa akijulikana kama Ummul Fadli na mke wa pili alijulikana kama Samanatul Maghribia. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kutokana na fadhila na utukufu wa huyu imam, na ndio maana tunakumbuka mazazi yake kwa sababu ni mjukuu wa Mtume, na tunajua kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu aliamrisha Waislamu wote wawafate maimamu 12, na huyu ni imamu wa tisa katika wale maimamu 12 ambapo Waislamu wote waliamrishwa wawafate. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.